Nipo na vibe, nipo na furaha, nishafanya mazoezi mengi sana ya kunyanyua kombe Latifa. Of course, nishafanya sana mazoezi. Yaani mbona sasa hivi mikono kwa mepesi eh? Hapo dakika 90 nanyanyua kombe kama hivi hapa. Hapo.
Kunyanyua kombe wapi sasa?
Hapa kwenye uwanja huu wa Amani.
Mbele ya Yanga.
Kwani nataka mbele ya nani ndugu yangu? Mimi nakutana na nani? Eh? Yule mimi nataka nimwharibie hapa hapa. Tarehe 3 akifika yani amenyong'onyea. Tifa.
Wenyewe umewaona jinsi ambavyo pia wanaitaka hii mechi, wanasema hapa ni Guantanamo Bay, yaani sehemu ambayo waliamua kuifanya gereza.
Leo
Wanataka wawaulize ile Pacome ya kuwepo.
Pacome ndo nani? Pacome ndo wichi Latifa. We vipi bwana, kuna Haaland pale, mbona umsemi Haaland? Haaland unamjua nani kwa za ndani nikupe?
Nani?
Huyo ndo Sale Mwalimu.
Nikajua Mwangosi.
Ah, Mwangosi tutamtafutia jina lingine. Kuna jina tumpe bwana Saleh Mwalimu, mtumbadi, mtu wa mpira kabisa, mtu ambaye ana maamuzi kwenye miguu yake.
Ila kwa sasa hivi
Nadhani nakukurudisha nyuma Mwandege walichofanywa, kaingia sabu, kaingia na goli lake. Kocha heshimiwe.
ile mna ndege ndugu yangu, hii Yanga Afrika.
Nasemaje? Nisikie vizuri. Tumempiga mtoto, tunakuja kumpiga mama hapa hapa.
Tunaona alichokutana nacho Azam FC.
Latifa. Latifa na Oilcom, umeona hichi kitu? Hii inaitwaje? Mafuta. Dakika 90 utaniuliza mafuta na kazi gani? Dakika 90 utaniuliza yale mafuta yako wapi?
Sijaelewa.
Huwezi kuelewa. Hizo ni kodi za watu ambao tumevuka kidogo Cuba. Cuba hujaenda wewe Latifa. Na mafuta anatembea nao kama haya. Dakika 90 atafanya kazi humu. Mimi Makonde bwana, nimetoka mbali Latifa.
Basi.
Nimetoka mbali Latifa. Mimi kabatini kwangu kuna uhaba wa makombe. Si unaelewa? Leo hii nashindana na mtu ambaye ni mpinzani wangu, sawa, kanisulubisha mara nyingi, lakini naona kuna kitu ambacho kinakuja mbele. Leo hii naona mwangaza, leo hii naona kombe, leo hii naona ushindi Latifa.
Ile baadaye vilio oh.
Latifa mimi silii Latifa. Nalia kwa ajili gani? Nalia wichi, nalia wea. Latifa unani hopeless ndugu yangu. Mimi na uhakika na ninachokifanya Latifa. Na uhakika na ninachokifanya Latifa. Mimi nimetoka Dar es Salaam. Sijatoka hapo Fufuni, sijatoka. Mimi nimetoka Dar es Salaam kuja kuishangilia Simba Sports.
Na upepo unavuma.
Of course nadhani umeona kuna kahali kahewa fulani hivi, ndio leo pale saa 2 naenda kunyanyua kombe. Latifa kitambo. Latifa tarehe 1 mimi kuna watu walikataa goli halali. Goli halali. Wametuuliza tena hapa hapa kwenye uwanja wao. Wao si Guantanamo. Mimi ndo nyampara sasa Latifa.
Alafu umevaa ile nyampara picha leo.
Na ile baadaye Latifa. Wewe si ndo gereza lao. Mimi ndo nyampara afu natamba afu mimi ndo nawagaia chakula. Leo hapo mapema tu chuma zao 3 zinawatosha. Sitaki kujua wako vipi. Chuma zao 3 zinawatosha.
Kuna Diarra ndugu yangu, kuna Diarra.
Awe Diarra, awe Chigala, awe Chugulu, nakwambiaje hapa dakika 90 mnyama ananyanyua kombe. Refari achezeshe mpira. Hatutaki kona kona. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona Simba Sport Club haijaongea chochote. Tunasubiri dakika 90 zifike. Ndio utapoona wanaume tunazidi kutema voko, tunatema maneno mazuri, tunatema kumsifia mwalimu Chama, mtoto mdogo kabisa mwenye miaka 14 kwenye mpira huu.
Leo tusiongee sana, subiri baada ya mechi. Mimi nataka uniambie tu namna ngapi.
Tifa, naomba usogeze mic yako vizuri. Hii inaitwa PMTV. Amna goli 3 Tifa. Nikimkosa 3 nampa 2. Chukua hiyo, ihifadhi, iweke kama akiba. Dakika 90 baadaye utauliza, hivi wewe ni mganga?
Isipotokea
Haiwezi kutokea Tifa. Tifa, hivi leo hii ukiangalia hapa, ukiangalia jiji la nini la Zanzibar, unaona watu gani ambao tuna furaha?
confirm.
Watu gani ambao tunatamba?
Na mmejaa.
Na tumejaa. Na tutajaza hapo, tutajaza na Meja Semuyu tarehe 3. Balaa lake sio mchezo Tifa.
Kila la heri.
Anashukuru Mungu.